Habari za wakati huu ndugu wapenzi na watazamaji na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Mutafarm. Karibuni shambani kwetu. Kwa majina naitwa Hamadi Kigufa, ni mtaalamu wa shamba, na leo nipo mahsusi hapa kuzungumzia mfumo mpya ambao tumejaribu kubadilisha, na huu unaendana na mazingira rafiki kulingana na mfumo tunaotumia katika ufugaji wetu, lakini pia ni teknolojia ya kisasa ambayo inatusaidia kudhibiti baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kutokea shambani. Karibuni sana. Kuweni nami kwa ajili ya mwendelezo wa hichi tunachoenda kuzungumza. Mfumo wetu tunazungumzia mabadiliko ya namna ya kuweka hizi drinker pamoja na feeder. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa video zetu zilizopita hapo nyuma, nadhani mliwahi kuona mifumo ambayo tulikuwa tunaitumia. Mfano hizi feeder pamoja na drinker zilikuwa ziko chini kiasi kwamba tukaona kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko kwa ajili ya kuboresha zaidi. Kwa hiyo kama mnavyoona feeder na drinker kwa sasa zinaning'inia. Sasa kwa nini tumefanya hivyo? Faida zake ni zifuatazo. Kwanza kabisa, kitendo cha kuning'iniza hizi feeder na drinker tunawarahisishia kuku kuweza kula. Ni tofauti na wanapokuwa chakula kipo chini kidogo inawahangaisha. Lakini kitu cha pili, zinapokuwa ziko chini, kwa mfano drinker inakuwa ni rahisi kuchafuka, uchafu kuingia kwenye maji yale, na chakula pia inakuwa ni rahisi kuchafuka. Kwa namna hiyo inaweza kuwa ni rahisi pia kuambukiza magonjwa. Kama kuna changamoto ambazo zinaweza kuwepo bandani, ni rahisi pia kuku kupata, kwa sababu maji yanachafuka kupitia yale maranda ambayo wanakuwa wanaingiza kwenye yale maji. Sambamba na hilo, inasaidia mfumo huu pia unasaidia kuondoa baadhi ya changamoto bandani. Hasa kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na mazingira bandani. Kwa mfano magonjwa kama coccidiosis ambayo yanasababishwa na unyevunyevu bandani. Sasa inapotokea kwamba maji yapo chini, na kama mnavyoelewa tabia za kuku ni wasumbufu wakati mwingine kidogo, kulingana na zile movements zinazofanyika bandani, wanaweza kumwaga maji kwa bahati mbaya au nzuri. Kwa hiyo banda likiwa limeloa kwa namna moja au nyingine, inawezekana ni sababu ya kusababisha changamoto zingine kama coccidiosis. Sababu hizo chache tukaona kwamba kuna haja ya kubadilisha mfumo huu. Lakini hasara zake ndio kwa upande wake wa pili, kwa maana kwamba kitendo cha kutokuwa na mfumo huu basi upande wake wa pili unaweza ukasababisha magonjwa mara kwa mara ndani ya banda, lakini pia hapata kuwa una mpangilio mzuri wa banda kiasi kwamba hata movements ya banda, kwa mfano kuku pamoja na watu kupita kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hii hapa, mwisho wa siku tutakuwa na faida hizo. Kabla ya kufanya hivyo, wakati unaliendea hilo, kuna baadhi ya mahitaji ambayo unatakiwa uwe nayo. Kwanza kabisa ni kamba, Lakini pia unatakiwa una na vibao ambavyo vinatokana na papi, unazikata kulingana na piece fulani walau sentimita 10, kisha unatoboa matundu matatu. Lakini pia tunatakiwa tu na zile kamba ndogo, lakini zaidi ya hapo tunatakiwa tu tuna misumari ambayo inahusika sana sana na kushika drinker. Na baada ya hapo unaweza ukapima tu kwenye shamba lako, kwenye banda lako kulingana na mpangilio unaohitaji, kwamba upande mmoja au ikaeje, kwamba fida moja kutoka fida moja iingie drinker ngapi na kuaje paka mwisho wa banda kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo zaidi ya hapo ningependa kuwakaribisheni sana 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 Mutafarm, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na hata kama una swali lolote lile, una idea, una swali, una suggestion aina yoyote ile, unaweza ukaweka kwenye comment. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia ndugu mfugaji au mfuatiliaji wa channel yetu. Karibuni sana.